Hali hiyo ya ubovu wa nyumba hizo katika zoni A Shangani imebainika wakati kamati ya kukabiliana na maafa ilipofanya ukaguzi maalum na kubaini kuwa baadhi ya nyumba hizo zipo katika hali mbaya na nyingine zimehamwa na kugeuzwa kuwa maficho ya uhalifu. Naibu Mkurugenzi Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Ndugu Muhidin Ali Muhidin na Assistant Inspector kutoka kikosi cha zimamoto na uokozi Maulidi Kadria Ali wameelezea hatua za kuchukua ili kuepusha maafa kwa wakazi wake na wapita njia.
Ndani ya changamoto ambazo tumeziface, tuliona kwamba kuna majengo mengine watu hawajataka kutupa ushirikiano wa kutosha, kwa maana ya kwamba hawawezi hata kufungua milango wakati sisi tunataka kwenda kuwapa elimu juu ya kukabiliana na maafa haya husika, na especially katika hichi kipindi hiki ambacho tunakabiliwa na mvua hizi za masika za wastani juu ya wastani. Sasa tulijaribu kwenda katika nyumba nyingine, tukapata changamoto kwamba nyumba hazikai watu na hakuna paa juu, na kwa maelezo ya watu wa Mji Mkongwe wanasema kwamba mvua zikipiga kwenye lile paa na hakuna paa, sasa inaweza kusababisha udongo ule kuvimba, halafu ikaja ikaanguka na kusababisha maafa makubwa yakatokezea katika jamii.
Hivyo jamani, yale majengo yasokaliwa, kuna majengo mengi kumbe hayana watu na majengo mabomwa. Huu ubakaji utakuwa hauishi kwa sababu kuna mabomwa mengi. Wale wahalifu tunawakimbia, kumbe tunawaweka, kwa sababu mhalifu akishaliona sehemu hapa naweza nikajificha, hawezi kuondoka, atafanya leo na siku ya pili atafanya pale pale.
Katika ukaguzi huo pia ulimhusisha afisa muhifadhi wa majengo na msanifu wa majengo kutoka mamlaka ya uhifadhi wa Mji Mkongwe Bi Sabiha Rashidi.
Kuna majengo ambayo mmeyaona yako hayakaliwi na halafu yamezuliwa mapaa hakuna, ni pia ni hatarishi kwa jamii, kwa lile jengo lenyewe pia na jamii, kwa sababu majengo sisi tunahifadhi. Jengo likianguka linakuwa linatuumiza sana, kwa sababu linakuwa halipo ule uhalisia wake. Likijengwa jipya limejengwa, lakini tunakuwa hatupati ile authenticity ambayo ipo katika Stone Town. Kwa hiyo hali tumeiona hiyo.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.